Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe. Katika kile kinachoonekana kama kivumbi katika muungano wa Cord, kiongozi wa chama cha Ford Kenya Seneta Moses Wetangula amesema kuwa Raila Odinga anatakiwa kujiondoa katika kinyang'anyiro kijacho na kumwachia nafasi yeye ama Kalonzo Musyoka. Katika mahojiano ya kipekee na KTN Leo, Wetangula amesema pana hatari ya Raila kuwania urais kwa mara nyingine. Hatari hiyo ni ipi? Mhariri Paul Nabiswa alikutana ana kwa ana na Wetangula na sasa anaarifu.
Wamekuwa marafiki wa siasa kwa mara nyingi, wakalaamini kuwa watakuwa pamoja kama pacha siku zote kwa jua ama mvua ya siasa. Wakati mwingine umoja wao umetikisa kuta za Jubilee. Ila sasa seneta wa Bungoma Moses Wetangula anaona vinginevyo na kumtaka Raila kuwajibika, la sivyo ngoma ya Cord itakuwa ngumu.
Maoni yangu ni kwamba Cord itafanya vizuri kama yeye atabadilisha nia yake, asema amejaribu mara tatu, ameibiwa mara pili, na wakati huu anaweza kusupport a winning team. That will be very helpful to Cord.
Hatua ya Wetangula inatukia wakati chama cha Wiper kinataka muungano huo kumtangaza atakayepeperusha bendera ya Cord katika uchaguzi mkuu ujao.
Kwa hivyo msifadhaike. Wenzangu akisema ni mimi, wao wa Jubilee wanajua wameenda nyumbani. Niwo kanatiwo.
Wetangula ameongeza kuwa lazima Cord iwe na mkakati mpya na kukoma kuridhia kila kitu kimahubiri.
Unaweza kwenda mahali upate halaiki ya watu, watu wengi kupindukia. Unaweza kuanza kufikiria ya kwamba hizo ni kura, kumbe watu wamekuja tu kukusikiza, kukuona kwa sababu hawajakuona na nini na nini. Na saa zingine unaenda mahali hata watu hawatoki wengi, lakini kura ziko utapata. Tulienda siku moja katika Bomet wakati wa campaign, tukaenda Kericho. Sijawahi kuona halaiki ya watu kama wao, lakini kura ilipofika hatukupata kura zote.
Taarifa zasema kuwa Ford Kenya itakita kambi katika ngome ya magharibi mwezi ujao, na mkuu wake anasema vurugu dhidi ya Raila Odinga katika eneo hilo zinatakiwa kutuma ujumbe.
Saa hizi unaona ako Western anajaribu kupatia chama cha ODM umaarufu. Umeona resistance iko hiyo. Resistance si tu watu wamechoka na ODM, hiyo resistance ni kwa sababu Weta yuko. Watu wanauliza mbona umekuja bila Weta na uhusiano wenu iko namna gani? Hatuna shida na uhusiano wetu. I am committed to Cord because I know that through Cord I'll become the president of Kenya.
Hatua ya Wetangula kutaka mgao wake katika nyumba ya Cord itamkuna kichwa Raila Odinga, ambaye wakosoaji wake wanasema kuwa amesalia na risasi moja tu ya kutafuta ubwana wa nchi. Ikumbukwe kuwa wamekuwa wakishirikiana katika hafla mbalimbali kama vile maandamano ya kuibandua tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC. Raila na Kalonzo wamewahi kuwania urais na juhudi za Wetangula za kutangaza nia yake ya kugombea urais mwaka ujao zilivurugwa kiasi na watu wanaodhaniwa kuwa walitumwa na naibu kiongozi wa chama cha ODM Wycliffe Oparanya. Vivyo hivyo kumekuwa na juhudi za jamii ya Waluhya kutaka kuungana ili kutoa mgombea mmoja atakayepeperusha bendera wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Je, atakayeabiri gari hilo na kushika usukani ni Wetangula? Paul Nabiswa, KTN Leo.
Naam, taarifa hiyo ndiyo msingi wa kauli yako hii leo.